Ikiwa ni Februari 15, 2021, mezani mwetu tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri ya kufariki dunia kwa aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Kabla sijakupa taarifa hii, ni kukumbushe mtazamaji wangu kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii ili habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Neno rest in peace, rest easy, tutakukumbuka milele, RIP, tangulia salama na maneno mengine ya kumtakia safari njema na pumziko jema ndiyo yaliyotawala kwenye mitandao ya kijamii baada ya taarifa za kifo chake kutangazwa. Hakika hili ni pigo kwa serikali, familia na wote wanaomfahamu, kwani aliwahi kuwa nguzo kwenye maendeleo ya taifa. Taarifa zilizothibitishwa zilizotufikia zinadai kuwa mwanasiasa Dr. Mohamed Seif Khatib mwenye umri wa miaka 70 amefariki dunia Februari 15, 2021 asubuhi mjini Unguja. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na mkurugenzi wa maelezo Zanzibar, Dr. Juma Mohamed, ambaye alisema na nukuu, "Ni kweli amefariki leo asubuhi kwa mujibu wa taarifa za mwanaye na mwili wake uko kwenye hospitali ya Al-Rahma." Mwisho wa kunukuu, amesema Dr. Mohamed baada ya kuulizwa kuhusu taarifa zilizokuwa zikisambaa mitandaoni. Taarifa zaidi zimesema Dr. Khatib anatarajiwa kuzikwa Februari 16 saa 4 asubuhi huko Mpendae, Unguja. Dr. Khatib alikuwa mwanasiasa, alikuwa mbunge wa jimbo la Uzini, Unguja, na amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na nafasi kadhaa za uwaziri. Amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Atakumbukwa kwa utaalamu wake wa lugha ya Kiswahili, ambapo hadi anafariki dunia alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA. Alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM tangu mwaka 1978 hadi mwaka 1983 na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 2002. Kifo chake kimewagusa wengi, hasa serikali, ambapo tunajua vema Tanganyika na Zanzibar ambayo ina form Tanzania ni moja. Hivyo linapotokea tatizo Zanzibar na huku Tanganyika tunahuzunika na kushirikiana wote kwa pamoja. Sisi tunamwomba Mungu amweke sehemu sahihi. Na wewe mtazamaji wa Limo Media unaweza kutoa pole zako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.